Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama. Karibu katika nasaha hizi za Ramadhan. Jina langu ni Nafisa Shamis na kusihi tuwe pamoja kuweza kufikishiana ama kukumbushana yale mambo mbalimbali yanayohusu Ramadhan. Kwanza kabisa tuangalie kabla ya kuingia Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan tukikumbuka kuwa ni mgeni na ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi Waislamu. Na ndugu zangu, kama tunavyojua, mtu anapojiwa na mgeni au anapopata habari tu kuwa kuna mgeni fulani atakuja, na hasa ikiwa ni mgeni wa heshima, basi siku zote anakuwa anajiandaa na anajitayarisha kwa kila kitu. Ataweka mazingira vizuri, atapika vizuri, hata yeye mwenyewe atavaa vizuri, ili tu mgeni wake anapokuja aweze kufurahi. Je, sisi Waislamu, Ramadhan ala al-abwab, Ramadhani tayari ipo katika milango yetu. Je, tumeshajiandaa kuweza kumpokea mgeni huyu mtukufu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu wa Kiislamu, inampasa kila Muislamu awe mstari wa mbele katika kufanya ibada na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe tuna tanafus baina yetu katika kufanya mambo ya khairati kama anavyotuambia, wa fi dhalik falyatanafasi almutanafisun. Huu ni mwezi wetu Waislamu kushindana katika mambo ya kheri, kushindana katika mambo ya kufanya ibada, tukikumbuka ya kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuzidisha ibada na mwezi wa kufanya istighfar kwa wingi. Hivyo basi ni vizuri tukaziandaa nafsi zetu kwa ajili ya kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na sio tu kujiandaa kwa kufanya shopping ya vyakula, kujiandaa kutafuta kila aina za mapishi kama tunavyofanya dada zetu wingi. Kabla ya Ramadhani mtu anapanga ratiba, Ramadhani hii, Ramadhani ya kwanza nataka nipike hiki, Ramadhani ya pili hiki. Sio vibaya, lakini ni vizuri kuziandaa pia nafsi zetu ili tuweze kumridhisha mgeni huyu mtukufu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi ya kuyafanya. Kwanza, kabla ya kuingia Ramadhani, tuombe dua Mwenyezi Mungu atufikishe kwa salama na amani, kama ambavyo walikuwa wakifanya masahaba watukufu. Walikuwa wanajiandaa, wanasema kunna nastaqbilu Ramadhan bi sittati ashhur. Kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa miezi 6 walikuwa wanajiandaa masahaba wa Mtume. Lakini mpaka saizi sisi kuna wengine hata hawana habari kama Ramadhan inakaribia, wajiandae nafsi zao. Tupo katika mwezi wa Shaaban, hatujachelewa bado. Tunayo fursa ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusiache kuomba dua, Allahumma barik lana fi Shaaban wa balighna Ramadhan. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika huu mwezi wa Shaaban na atufikishe mwezi wa Ramadhan insha Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo jingine kabla ya kuingia Ramadhan, atasamuh wal-afu wa radd al-huquq ala ashabiha. Kabla ya kuingia Ramadhan, tusameheaneni, tuombe msamaha tuliowakosea na tuwasamehe ndugu zetu watakapokutuomba msamaha. Turejeshe amana za watu, tulipe madeni tulio nayo, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anapofunga anatarajia kukubaliwa funga yake. Lakini ikiwa hatutasameheana, ikiwa tutawekeana chuki katika nafsi zetu, sijui Ramadhani zetu zitakuwa vipi. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima kwanza kabla ya kuingia tusameheaneni na tuombeni msamaha. Jambo jingine ndugu zangu, inapoingia Ramadhani tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha Ramadhani, kwa sababu wangapi ndugu zetu mwezi tu uliopita wameifariki dunia na hakuiwahi. Kwa hiyo sisi ambao tumeiwahi Ramadhan tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tufurahi kwa kuingia Ramadhani, tukikumbuka kuwa Ramadhani ndiyo fursa yetu Waislamu kuweza kukithirisha ibada, kuweza kumcha zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walfursa la tatkarrar, alfursa hairejei. Hatuwezi kujua Ramadhani inayokuja tutafika au la, au 10 tu la pili, hatuwezi kujua. Hivyo basi tuitumie fursa ili mgeni huyu afurahi na tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkirimu mgeni huyu. Jambo jingine ndugu zangu, tutumie mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuomba toba Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Mwezi huu ndio mwezi wa maghfira na mwezi wa tauba. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa makosa ambayo tumefanya, na pia tutie nia hasa ya kuto kurejea tena, na tuweke ikhlas kwa funga zetu, na wala tusiwe tunafanya ghishi. Kuna mambo mingi, lakini kwa leo inshallah tuishie hapa, na inshallah tukutane siku nyingine tena katika vipindi vyetu vya nasaha zetu, na pia nakusihi usiache kuifuatilia Al Fatah TV online kwa faida zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.